Leo umekuja kufanya nini?
Kweli niko kwenye mstari wa mbele wa mapambano, kwa sababu nikiangalia pale juu naona kambi za maadui M23 na Wanyarwanda wa kutoka huko Rwanda kwa gouvernement criminel ya Kagame. Nikiangalia mbele kwenye ligne ya route nationale pia naona barrière ya M23, c'est-à-dire je suis effectivement à la première ligne de la défense de la patrie. Nimekuja hapa ni kuleta kwanza hongera kwa wazalendo ambao wamejitolea, kisha hongera kuwaambia kama wasife moyo, nchi inawakujua na inawakumbuka, ingawa malenteur kidogo kidogo juu ya ravitaillement ya machakula. Nimesikia malalamiko mingi ma réseaux sociaux, adui iko nataka kuleta division entre nous. Nimekuja kuambia kama umoja ni nguvu, bila umoja hatuwezi kushinda vita. Kumbe basi céder ku manipulation ya ennemi, basi céder kwa ile matrouble ya ma réseaux sociaux, lakini wajue kama kusoutenir ma institution njo lengo kubwa ya uzalendo. Na nimewaomba wapokee chakula hii ambayo nimeleta hapa kwa moyo mkunjufu wa upendo, na mwingine akuye nyuma yangu juu hii chakula haiwezi kukuliwa hapa avec hii multitude militaire yenyewe iko hapa, iko nguvu baikule juma mzima. Basi bengine bakumbuke, na pia zaidi nakumbuka, naomba gouvernement national, gouvernement provincial kujua kama iko parmi ma obligation zabo kulea majeshi ambao wako kwenye shamba la vita.
Bwana Christian, tunakushukuru.
Asante sana bwana journalist.
Yetu larme. Nanyana wata kama nuka Uvira. Ngoja ndiani. Genda na mtu tupange luka ije no muda ngose. Genda.
Mtu anaweza kuambia bwana, tunaona mko mnafanya kazi mkamata.
Mwende.
Me condition ni kucontrôler. Kucontrôler haiko kuquémander. Sawa? Na nyie sasa mnakuya na esprit patriotique, ennemi asiba manipuler, mkie ingize vyenyewe vitatu. Juu vile vikibibeba kwanza hii macho uko nayo iko kosa mamangu. Mako kosa mamangu mdogo, bakikupatia ulete vyenyewe vitatuharibisha tena wewe ndio utalia. Juu mimi naona uko na roho ya sawa, asante.
Huyu hapa kubaipua. Kama unauliza baipu habari, si kamate hapa kwa nani?
Sawa.
Sema témoignage wetu hapa. Yo gouvernement témoigner hapa.
Huyu ni nani yako? Eh? Mbona wewe ni mkubwa?
Usimtombokee.
Mwe mnatokea Bukavu. Banje washusha mgari kuwasopa, kuwanyanyasa nini, basha washusha.
Misi balisha balomba franc civile. Musha lipa franga.
Bana balomba tu ile macontribution ma 2000 3000 gisi ya kuishi. Kuko zingine franga asema na kunyang'anya vyako vyenye uko navyo.
Wala kuona.
Niko nauliza mwe mwenye mko mgari mniambie, eske wako wanawashusha wanawasopa wanawanyang'anya vyenyu wala hapana?
Naona akiwa tuko tunauliza vile.
Mnapenda gisi mtoto wenyu mzalendo yuko hapa juu enemy iko pale wala hampendi?
Tunafurahi sana.
Enemy iko karibu.
Ndio.
Okay. Sasa hivi mnashuka, mshushe kwanza gari yote, banasopa kila mtu wamjue wenyewe iko nayo, mwenyewe iko na carte ya mpya ni droit. Kuyua gisi mko wanaume wanatoka wapi na wanaenda wapi na nini yenyewe iko mgari. Juu ya nini hamko mnapenda ile wakati mnatoka mzone ya enemy. Mzalendo kama iko hapa kazi yake sio makuta. Kazi yake ni contrôler nini kenye mnaleta. Nini kenye kiko mwa hii gari anaisopa anasema hamna kitu. Kisha mnatoka mnafanya nini? Mnaenda haiko ma 200,000, ma 300,000, ma 400,000 babanyang'anye hapana. Ni kisani babanyang'anyake. Bwana Magogo, hivi gari nakuya hivi. Tunataka iruhusu iende, mshe isope. Mshe isope. Mwite kwanza chef de contrôle mubiro. Eske ile gari ushawashusha watu wote? Kisha kila mtu anakuonyesha kitambulisho yake.
Abujala. Huyu hapa wanakuita huko.
Shushaka vyote, wanashusha na makarte vyote na mizigo yao, kisha banaenda.
Mko mnawanyanyasa? Abdallah. Mwa mko hapa ni licho ya sie wenye tuko wazalendo wote. Tuko tunapenda contrôle iendelee hapa kwa sababu hatuwezi tunapigana na tujui kenyeko kinaingia. Mimi malalamiko ya raia kwamba mnawanyanyasa, mnawadhulumu pesa zao, Mnabatrikase sana. Eske ile ni kweli?
Hapana. Hapa tunafanya ndio control. Baada ya contrôle wanafanya contribution. Mais abaguse mfuko ya mtu au kutola mzigo ya mtu, hapana.
Ni ile tu mchango kidogo kidogo wanabaachia masensa madi 1000 francs juu ya kukula, ni hivyo?
Njia ya
Manake kila mtu vitu vyote viko navyo vinapita bila problème, hakuna
Hamko mnanyang'anya mtu kitu.
asinyang'anye mtu kitu hapa.
telefoni anabeba vyake vyote.
Hapana.
Tuulize kwanza. Gisi mko mule walinyang'anya nini? Eske wakati mnapitaka baba wananyang'anya kitu ndio niko nauliza.
Hapana.
Wananyang'anya mtu franga. Sasa shida nini? Manake ni ile contrôle tu vitambulisho kujua enemy iko pale na mwe mko mnatraverse hayo. Okay, merci.